Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Ambaye anakwenda kwenda ndugu yangu, sababu ambazo za kutubu,
Akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuangalia
kuhusiana na leo hii kuangalia album ambayo inayolinganisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza isipokuwa ni kwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Alhamdulillah almu'izzu man ata'ahu wattaqah, mudhillu man khalafa amrahu wa asah, almujibu ad-da'wata ad-da'i idha da'ahu, as-sami'u an-nidaa al-munadi idha nadahu. Salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammad alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wapenzi watazamaji wetu wa TV yetu Afrika, karibuni tena katika kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiyya fil Qur'an al-Karim. Tulizungumza katika halaka iliyopita juu ya sababu ya 14 katika sababu ambazo zimeifanya tauba kuwa ni wajibu kwa Waislamu. Na bado tunaendelea, lakini tuko katika mwishoni mwishoni mwa kuzungumzia hizi sababu ili tuingie ndani ya mada nyingine lakini inayo alaka na maudhui yenyewe. Msisahau kuwa tuko tunachimbua ile aya ambayo tulianzia kusema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yaghfir lakum mpaka mwisho. Ndugu zangu katika imani, aya hii ni aya muhimu sana, ni aya nyeti sana, imekuja ikatulea, ikatulea tukawa ni kitu kingine, tukawa ni watu ambao mpaka sasa hivi nadhani umefaidika. Ufanye moyo wako kuwa ni wenye kukubali makosa yale ambayo uliyomtendea Mwenyezi Mungu utubie, yale uliyomtendea mke wako mwambie mke wangu naomba radhi bwana, wajua sisi tunakosea. Watoto wako pia unapowakosea, labda baba na mtoto wako amekwambia dadi, ukienda msikitini uniletee chocolate, Alafu karudi mikono mitupu, Mtoto anakulia dadi, aina chocolate, Chocolate yangu iko wapi? Where is my chocolate? Mwambie mwanangu nisamehe, mwambie mwanangu nisamehe, inshallah nikienda nitakuletea chocolate na kitu kingine. Muahidi, lakini useme ukweli. Mshairi anasema idha qulta bi shay'in na'am fa'atimmuhu fa inna na'am daynun ala hurrin wajib wa illa faqul la tastarih wa tarih biha li'alla yaqula an-nasu annaka ish annaka kadhibun. Anasema unaposema kitu ndio, akamwambia mtoto wako ndio mwanangu nitakuletea chocolate, nitakuletea chocolate. Unaposema hivyo basi ujue lazima ukamilishe. Fa inna na'am daynun ala hurrin wajib. Ukisema naam umejifunga kamba, ni deni hilo, ni lazima ulipe. Wa illa, na kama si hivyo, faqul la, sema hapana bwana mimi sina pesa, lakini kwa njia nzuri, Kwa njia nzuri, sije mtoto akakunukuu, dadie kile ninavyomwagiza wala niletei. La, mwambie kwa njia nzuri, kwa njia nzuri. Tastarih, utapumzika. Lian la yaqula an-nas, ili watu wasije kusema annaka kadhibun, kwamba wewe ni msema uongo. Angalia Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu unataka uwe vipi? Mpaka na watoto wako, mtoto mdogo pengine miaka 5, miaka 6, anataka uwe mkweli. Babu ukienda uniletee halawa, uniletee pipi, uniletee joji, uniletee chocolate. Ukisema ndio, basi hakikisha kwamba unatekeleza. Na unapomkosea mtoto mwambie mwanangu naomba unisamehe bwana, na mimi nilisahau. Unajua sisi tunasahau, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu ni watu wenye kusahau. Haya ndio malezi ndugu zangu katika Qur'an, tarbia raqiya, malezi mazuri, malezi safi, malezi adhim. Huwezi kuyapata katika kitabu kingine isipokuwa ni ndani ya Qur'an tukufu. Ndugu yangu katika imani, tuko katika sababu ya 15. Tumesema tauba ni wajibu kwa sababu lianna al-inshighal bidunya shadid, kwa sababu tumeshughulika sana na dunia. Tumeshughulika sana na nini? Na dunia. Waqad ista'badat an-nas, na dunia imewafanya watu kuwa ni watumwa. Hatta ittakhadhatuhum abida, mpaka dunia ikatufanya kuwa sisi ni watumwa. Ndugu yangu katika imani, wajua wewe ni mtumwa wa dunia ama hujui? Tumekuwa watumwa wa dunia, tunaabudu shilingi. Kivipi? Ukitaka kujua hivyo, hebu nikutolee mfano mmoja tu.
Wakati kule kijijini kwetu zamani ilikuwa biashara za machungwa hizi, sijui unanielewa vizuri eh? Biashara hizi za machungwa watu wanakwenda vijijini huko, kuna vijiji vinaitwa Bubango huko, yani kama njia unakwenda zako Burundi, Kigoma kaskazini huko, unaenda kule unanunua miti ya machungwa na nini. Baada ya kununua yale machungwa kishaiva, unakwenda unaangua yale machungwa, alafu unayaleta pale kijijini. Kesho asubuhi mapema unaamkia mjini kwenda kuuza. Unaelewa vizuri eh? Sasa yule ambaye aliyenunua mwenye ile biashara anaenda pengine anakodisha watu watatu wanne, wanakwenda wanabeba yale machungwa wanaleta nyumbani. Kesho asubuhi mapema wanapeleka sokoni kwenda kuuza. Tena angalia ghafla vile ilivyo, vile dunia imetufanya sisi ni watumwa. Anasema ile ukisikia dhana ya swala swala, basi ndio kuamka kubeba mzigo kupeleka huko. Sio ukisikia dhana ile ya swala swala uswali kwanza alafu ndio upeleke mzigo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo mtu anaamka na ile adhana ya swala swala, wakisikia Allahu akbar Allahu akbar, alafu watu wanaamka wanabeba mizigo yao, hao wanakwenda shambani, wanakwenda nani, wanakwenda mjini, wanapeleka biashara yao ili wapate pesa. La swala, hamna swala wala chochote, pesa kwanza wapate riziki, alafu ndio mambo mengine baadaye. Tena wala hawaswali kabisa. Ni vitu ambavyo tunavishuhudia vinajulikana wazi kabisa. Kwenye pesa mtu yuko tayari aamke saa 11 alfajiri aende huko, lakini sio kwanza aanze kuswali, baada ya kuswali ndio achukue mzigo wake atawakal kwa Mwenyezi Mungu aondoke zake. Umeona vile dunia ilivyokuwa ilivyofanya sisi ni watumwa. Sasa huo ni mfano ambao ni wawazi ambao unatendeka mpaka sasa. Leo hii tuchukulie kwamba wewe ni mfanyabiashara, alafu jamaa anakuambia bana kuna soko fulani saa ngapi ngapi, unajua ile soko wakati ule ukienda mapema ndio biashara inakuwa hivi. Basi wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, saa 10 ya usiku utakuwa uko macho na utaondoka. Lakini sio akhera, sio akhera ndugu zangu katika imani, kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba ndani ya pepo kuna hiki, ndani ya pepo kuna hiki, ndani ya kuna hiki. Kwa hiyo wewe unachotakiwa amka tu alfajiri, swali dakika 5 tu, alafu rudi tena kama utataka mwenyewe, shauri yako, ulale usilale, bora faradhi umeshaikamilisha. Unakadimisha biashara zako, unaiacha swala ambayo itaweza kukuingiza wewe katika pepo ili upate kitu ambacho ni bora kuliko dunia. Ya subhanallah. Ndugu zangu katika imani, tumekuwa ni watumwa, tumekuwa ni watumwa wa hii dunia. Wallahi, wallahi. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia mwanamke wa peponi. Nisikize vizuri, manake vitu vingine tunaona kama vile pesa au maisha ya dunia ndio bora kuliko ni akhera. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamzungumzia mwanamke wa peponi, akasema hivi, ule ushungi wake ule ushungi, ile tarha ya kichwani ile anayoweka mwanamke, ushungi wake, mtandio, kizungumza Kiswahili chetu cha East Africa, ule mtandio anaoweka kichwani ule pale, ule ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Unanisikia vizuri? Na najua unanisikia vizuri kabisa. Anasema ule mtandio wa mwanamke, ile tarha ya kichwani ile ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Huyo mwanamke wa peponi, tarha, mtandio wa kichwani. Haya, njoo sasa, njoo pamoja, tuwe pamoja eh? Angalia, iangalie hiyo dunia, ndani yake kuna nini? Kuna dhahabu, kuna almasi, kuna lulu, kuna fedha. Sawa? Haya, njoo katika nchi kama Tanzania kuna madini Tanzanite, kuna vingine madini yote mengine ya ghali na thamani unayoyajua wewe.
Yote hayo weka pembeni katika sahani, alafu njoo sasa katika dunia, ndani ya maji, vyote vilivyomo weka pembeni, njoo bara, vyote majumba ya kifahari, watu wenye pesa, sijui nini, ndege na kila kitu weka pembeni. Alafu chukua ule ushungi wa yule mwanamke wa peponi, ule ushungi ule, alafu uweke katika mzani. Ushungi ni bora kuliko dunia yote na vilivyomo. Allahu akbar, Allahu akbar. Mkabiri Mwenyezi Mungu ndugu yangu katika imani. Tarha, ushungi wa kichwani, mtandio ni bora, mtandio wa mwanamke wa peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Haya jamani, tunazungumza huo ni mtandio tu, si ndio? Huo ni mtandio, eh? Hatujazungumzia shift yake ama ile dress yake mwenyewe, hatujazungumzia mle ndani labda pengine kama kuna hizi nini zile kama sindiria. Haya, hatujazungumzia underskirt na nguo zingine akramallah samiin za ndani, hizo weka pembeni, bado hizo hatujazungumzia. Tarha peke yake, ushungi. Haya, tukiachana na hizo nguo zingine zote, yeye mwenyewe sasa, yeye mwenyewe yule mwanamke wa peponi mwenyewe analinganisha ni sawa sawa na nini? Taib, ikiwa pupa yetu ni kupata manufaa na kustarehe na kuburudika na kuenjoy, jamani tunataka nini tena? Huyo ni mwanamke mmoja, una wangapi? Ndani ya pepo kuna vitu vingapi? Kwa sababu sehemu hii sio sehemu ya kutaja neema za peponi, sio sehemu ya kutaja hizo. Lakini mimi natoa mfano kwa wale ambao tunaghafilika, tunaiweka dunia itutawale, tumekuwa ni watumwa wa dunia, lakini kuna vitu vinavyotusubiria baadaye ni vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Tarha peke yake, ushungi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Yule mwenyewe sasa, yule hurun aini mwenyewe yukoje? Haya, niambie wewe, maana mimi nimeshindwa, siwezi utalinganisha na nini sasa? Linganisha wewe, mimi nimeshindwa. Ewe ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Wallah, akhira ni bora kuliko, akhira ni bora kuliko dunia. Dunia haina thamani kama yalingana na ushungi tu wa mwanamke wa peponi, basi haina thamani kabisa. Halafu sasa tuje sasa kwa huyu mwanamke, mahari yake ni nini? Yaani ili wewe umpate unatakiwa ufanyeje? Utoe nini ili umpate yule mama? Yule mwanamke hurul aini yule ambaye ushungi wake tu, ushungi wake ni bora kuliko ni dunia na vilivyo. Maana haya maneno tunazungumza ni maneno ya haki, ni maneno ya kweli, sio hadithi za alinacha. Ni Mtume alayhi salatu wasalam anasimulia, wama yantiqu anil hawa. Uwe makini, Wama yantiqu anil hawa, Mungu Mtume hazungumzi mambo ya kipuuzi. In huwa illa wahyu yuha, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya, tuambie thamani, bei ya huyo mwanamke utamnunua kiasi gani ikiwa ushungi wake mwenyewe, ushungi wake ni thamani yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo? Utamnunua na nini yule mwanamke? Nasubiri jibu uniambie. Ewe ndugu yangu katika imani, thamani yake angalia ndogo sana, Mwenyezi Mungu amekupa thamani yake, thamani yake yule mwanamke ili wewe umpate ni ndogo tu. Kwanza kabisa thamani yake ni urudi hapa kwenye tauba. Yale yote uliyoyafanya muombe Mwenyezi Mungu katika yale uliyofanya katika madhambi, muombe Mwenyezi Mungu msamaha kwanza. Hiyo ni kama vile kishika uchumba. Kishika uchumba katika nchi zetu zile za Afrika Mashariki zile, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wenyewe wanaita kishika uchumba. Tayeb. Yaani kishika uchumba ni kama labda tuseme kama ile barua ya kutaka uchumba, unaweka ndani yake 10,000, 20,000, dola 200, dola 10,000 kwa wale wenye mali zao mashallah.
Mahari ya yule mama yule ambaye ushungi wake ni bora kuliko dunia na vilivyomo, mahari yake kwanza kabisa, barua ya uchumba ni wewe urudi kwanza utubie madhambi yako. Tubia madhambi yako. Ukishatubia madhambi yako kwanza, alafu inafuata hatua ya pili. Baada ya kutubia, haya, mwelekee Mungu sasa. Mungu anakutaka vitu hivi: salatu dhuhur, uswali wakati wake tena kwa jamaa. Salatu al-asr, swali kwa wakati wake tena kwa jamaa. Salatu al-maghrib, swali kwa wakati wake tena kwa jamaa. Salatu al-isha, swali kwa wakati wake. Salatu al-fajr, usitangulize biashara kwanza, tanguliza swala alafu sasa ndio ufanye biashara zako. Mungu hajakukataza usifanye biashara wewe. Mungu hajakukataza kabisa usiamke mapema kwenda kufanya biashara. Kwa sababu Mungu anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu anasema swala inapomalizika kwanza, swala inapomalizika, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, nendeni sasa, eneeni, sambaeni katika ardhi. Wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, riziki. Usikae msikitini tu kama darueshi wasubiria kuomba. Nenda katafute. Lakini msisahau wadhkurullaha kathiran, mtaje Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihuna. Mkimtaja Mwenyezi Mungu sana ni wajibu mtafaulu. Ewe ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu katika imani, ewe kipenzi changu unaniangalia, unanisikiliza, naongea na wewe ndugu yangu katika imani, dunia haina thamani ikiwa hailingani na ushungi na mtandio wa mwanamke wa peponi, basi haina thamani ndugu zangu. Hiyo ndio mahari yake. Ukitaka kumpata huyo mwanamke, ukitaka kumpata huyo mwanadada hurul aini, na sio mmoja wala sio wawili, basi lazima utekeleze swala, umwabudu Mwenyezi Mungu. Alafu ukishatekeleza swala vile inavyotakiwa, Mungu anakupandisha daraja. Inna salata tanha anil fahshai wa ish wal munkar. Unaikuta tena swala inakupa protection, inakulinda, inakupa himaya, kwamba swala inakukataza mambo mabaya na mambo machafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuharamisha. Ukiiswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa ikhlas kabisa, na unaiswali kwamba unajua baada ya swala kuna nini, unatunukiwa pepo, unatunukiwa zawadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupata huyo mwanamke huyo. Ndugu zangu katika imani, huyo ndio mwanamke wa peponi. Na hiyo ndio dunia ambayo sisi hapa imetufanya kuwa ni watumwa, kumbe sio lolote, si chochote. Tumeshaijua, tusubiri nini tena? Mtume anasema kun fi dunya, mwanadamu, kuwa katika dunia, kaannaka gharibun, kama mgeni tu aliyepita njia, kama mgeni au abiri sabil, au kama vile mpita njia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mfano wa dunia na mwanadamu ni kama vile mtu aliye msafiri, alafu akatafuta kivuli chini ya mti, alafu baadaye kenda zake. Ni kweli ewe ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ta'isa abdu dinar wa ta'isa abdu dirham. Amepata hasara, ameangamia yule ambaye anaiabudu pesa, yule ambaye anaiabudu dirham. Yani wewe pesa yako ile ukishaipata ndio kila kitu basi. Ile pesa ukishaipata basi uko tayari roho yako itoke kwa sababu ya pesa, lakini hauko tayari roho yako itoke kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallah, ndugu yangu katika imani, pesa haina maana, wallahi haina maana, na ukiangalia vibaya itakutupa motoni. Ndugu yangu katika imani, Mtume alayhi salatu wasallam anasema katika hadithi nyingine, asema mal faqru akhsha alaykum walakin akhsha alaykum ad-dunya tuftahu alaykum kama futiha ala man kana qablakum. Asema mimi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi umaskini si uhofii kwenu ninyi, Yani mimi sikuogopeni kwamba mtakuwa maskini. Malfaqru, haukuwa umaskini. Akhsha alaikum, ndio kitu ambacho ninachokihofia kwenu ninyi. Hapana. Walakin akhsha alaikum dunya, lakini wallahi wallahi, Mtume alayhi salatu wasalam anasema wallahi, ninachokiogopa hasa kwenu ninyi, naiogopa hii dunia mnayoishi nayo hii, naiogopa hii dunia sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema naiogopa hii dunia kivipi? Tufta alaikum, ikufungulieni, yani ile dunia ifunguke kwenu ninyi. Kama futiha ala man kana qablakum, kama ilivyowafungulia wale watu waliokuwa kabla yenu. Ni watu gani hao? Soma katika suratu Saba, uangalie wale watu wa bustani, wale Mwenyezi Mungu aliwapa neema mbalimbali, Mwenyezi Mungu aliwapa riziki, Mwenyezi Mungu aliwapa kila kitu. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani, wakamsahau Mwenyezi Mungu, Mungu akawazamisha. Angalia kina Karuni na Haman, Mwenyezi Mungu aliwapa mali, akawapa kila kitu, dunia ikawafungukia, baadaye wakafanya uovu, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu kikubwa anachokiogopeni kwenu nyinyi kama dunia. Umaskini ni kitu cha kawaida tu, lakini dunia ndio mtihani. Kuwafungukia kama ilivyowafungukia wale watu waliokuwa kabla yenu. Umeona? Fatanafasuha, wakashindana kwa ajili ya hiyo dunia kama tunavyoona sasa. Kama tanafasa man kana qablakum, kama vile walivyoshindana wale watu waliokuwa kabla yenu. Fatuhlikukum, dunia hiyo ikawaangamiza, kama ahlakatuhum, kama vile ilivyoangamiza wale waliopita. Ewe ndugu yangu katika imani, ewe baba yangu unanisikiliza, wewe mfanyabiashara unanisikiliza na unaniona, na kuhusia ndugu yangu, sikukatazi biashara zako, lakini weka malengo ya biashara zako iwe ni kuipandisha kalimatu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndugu yangu katika imani, fanya juhudi katika kutafuta mali, lakini weka malengo kwamba hiyo mali iwe ni difaa ya Uislamu, iwe ni difaa ya heshima ya Uislamu, lakini sio kwamba unapopata mali Uislamu tena pembeni, kwamba shilingi yako haitoki kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Unakosea. Wallahi Mwenyezi Mungu atakuja kukuadhibu. Utakuja kujuta na mali zako siku ambayo la yanfa'u nadam, majuto hayana faida, hayatakufaa wewe. Ewe ndugu zangu katika imani, angalieni maswahaba walikuwa wafanya biashara, kina Abubakar Siddiq walikuwa wafanya biashara, kina Uthman walikuwa wafanya biashara, lakini pesa zao, mali zao walikuwa wanazitumia katika nini? Walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kulinda Uislamu. Wanatoa kwa ajili ya jihad fi sabilillah, wanatoa kwa ajili ya tulabu ilmi, kuwasaidia wale wanafunzi wanaotaka kuisoma dini. Haya, taib, sisi ni maskini, familia zetu sisi ni maskini. Kama tusingepata wale ambao waliomfuata mfumo wa Abubakar Siddiq katika dawa zao, katika utajiri wao, tungefika hapa kuweza kunasihi wewe kwamba kuambia muogope Mwenyezi Mungu. Ama watu wangekuwa maskini wanavuta bangi tu, wengine wanakunywa pombe, wengine wanafanya kila kitu, na wewe una uwezo wa kuwasaidia na kuwasomesha na kuwanyanyua na kunyanyua Uislamu. Pesa zako nataka zikusaidie vipi? Ule tu, unywe. Wallahi, wallahi wabillahi, kuna siku utakuja kujuta wewe kwa nini pesa zako hujazitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ewe ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Abu Bakar akasema, alladhi yu'ti malahu yatazakka, yule ambaye anayetoa mali zake kwa ajili ya kujitakasa, anazitumia mali zake ili zimtakase, ili aweze kumpata huyu mwanamke ambaye ushungi wake ni bora kuliko dunia. Sasa mtu mwenye akili hapendi apitwe na mwanamke kama huyo. Yaani huyo mwanamke ambaye ushungi wake tu ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Yaani mtu mwenye kumpoteza anahesabika kuwa hana akili. Kwa sababu ikiwa ushungi ni bora kuliko dunia na vilivyomo, je, hivyo vinavyomzunguka pembeni, nyumba, anapolala, anapoishi, anapofanya hivi, sijui anapokwenda kufanyaje, sijui vyote hivyo, ina maana ushungi tu ni bora. Je, hivyo navyo ni vipi? Utavipimia pimia vipi? Ndugu yangu katika imani, ikiwa kweli unatafuta dunia, basi itafuta dunia ili kumpata huyu mwanamke.
Njia zingine za kumtafuta huyu mwanamke, maanake tunapozungumza kumtafuta mwanamke sio kwamba yeye atakuwa anaishi motoni, maanake atakuwa yuko peponi na wewe utaipata hiyo pepo. Mungu kataja sababu zingine, unaweza ukashangaa, kwa nini sababu hizi pia mtu huweza kuingia peponi? Naam, huweza kuingia peponi. Mtume alayhi salatu wasallam anasema, man ada maridan au zaran akhan lahu fillah nadahu munadiyan tibta wa taba mamshak watabawwa'ta min aljannati manzila. Sadaqa ar-rasulul karim. Eh wallah, sadaqa. Sadaqa. Man aada marida, yoyote mwenye kumtembelea mgonjwa, au zaran akhan lahu fillah, au akenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakati anarudi, nadahu munadiani, wanamuita malaika wawili. Mmoja anamwambia tibta, kwa mzuri, umefaidika, umefaulu. Mwingine anasema wataba mamshak, na kutembea kwako kumekuwa ni kwenye faida. Mwingine anamwambia watabawwa'ta min aljannati manzila, na umejipatia nyumba peponi, daraja ya juu peponi. Ndugu yangu katika imani, wallah, watabawwa'ta min aljannati manzila, wallahi umepata njia, umepata nyumba, manzila, cheo cha juu peponi. Kwa nini? Kule peponi ukiingia utamkuta yule dada yule tuliyomzungumza, shungi yake, mtandio wake ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hatuwatembelee wagonjwa sisi, ndugu zetu siku hizi tena ulimwengu wa mageti. My family bwana, my family, my child, my wife, bas. Mafi ziara, huendi hospitalini, huendi kufanya chochote, huwasaidii watu maskini ya Mungu. Watu wanakufa hospitalini hawana dawa. Wewe una mabilioni yako ya hela umeficha, unayalalia kichwa. Hela hazikusaidii. Wallahi pesa hazikusaidii. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi sana kufanya ibada. Tujitahidi kufanya ibada. Siri ya mafanikio yetu ni ibada. Tumweke Mwenyezi Mungu katika nyoyo zetu. Tumweke Mwenyezi Mungu katika kifua chetu. Tuiweke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndani ya nafsi zetu ili tuweze kufaulu. Hizi zilikuwa ni sababu za tauba, na tumeishia katika sababu ya 15, nadhani ndio ya mwisho katika mtiririko wa sababu zetu za tauba. Mpaka kipindi kingine tukutane tena ndugu yangu katika imani, mpenzi mtazamaji wetu, usibanduke hapo kwenye TV Africa. Bora wakuue, lakini ukae uisikilize kwa sababu ni jihadi hiyo, utapata ilmu. Tukutane tena katika pointi zingine zinazoambatana na tauba. Wabillahi tawfiq, jazakumullahu khairan ala husni istimaikum wa barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu akuzidisheni kila la khairi, na tukutane tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo zinapelekea
Mtu kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
kwa watu hakuna mwanadamu ambaye uwezo wake isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anayependa anayekwenda kwa sheitani akampi Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Waelewi anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye tazameni baada ya kwenda ndugu yangu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Tunazungumzia kuhusiana na nyayo pia hatumsahau Nabii Yunus ambayo baada ya kwenda
sababu leo hii kuangalia tizama inayorejesha inayoiza
uamini ya kwamba wassalam
Mtume alayhi salatu wassalam.